Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Baba yangu wa mbinguni, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, nikiwa hai kwa pumzi yako Bwana uliyoiachilia ndani yangu. Ninasema asante, ninakutukuza, ninakuinua, ninainua jina lako Bwana, ninakuabudu, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa mkono wako na nguvu zako. Ninakushukuru kwa nguvu zako na uweza wako juu ya maisha yangu. Asante kwa mkono wako ulionishika na kuniongoza na kuniinua. Ninakushukuru Mfalme wa Falme, nasema asante Bwana wa mabwana kwa kunitunza na kunilinda mimi pamoja na familia yangu. Umetuonekania, umetuwezesha, umetuhifadhi. Mikononi mwako Bwana tumekuwa salama. Umelinda maisha yetu, umetunza afya zetu. Bwana ninakushukuru, ninasema asante. Sifa na heshima, uweza na nguvu vina wewe Mungu wangu. Ninakuabudu wewe pekee uketie mbinguni mahali pa juu palipoinuka. Ninasema asante Bwana. Ninakushukuru Yesu kwa kuwa pamoja nami toka Januari mpaka sasa Disemba. Baba nakushukuru kwa mwaka mzima. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nami. Nakushukuru kwa kila siku niliyoamka salama ndani ya mwaka huu. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Nilienda na kurudi, nilitembea, nilisimama, nilikimbia. Bwana ulikuwa pamoja nami. Ninakushukuru Yesu. Asante kwa kunistiri na ajali. Asante Bwana kwa kunitunza. Asante kwa kuniepusha na magonjwa. Asante kwa kunitenga mbali na kila uharibifu. Ninakushukuru Bwana wewe uliyenilinda na kunitenga mbali na ajali na roho zote za mauti. Ninakushukuru Bwana wewe uliyekuwa upande wangu. Magonjwa, mauti na hatari nilizoziona na zisizoziona zote Bwana uliniepusha nazo. Uliniepusha na majanga makubwa Bwana. Uliniepusha na kila namna yoyote ya uharibifu kwenye maisha yangu. Baba nasema asante. Yesu ninasema asante. Kuna wengi waliotoka Bwana hawakurudi. Kuna wengi Bwana ambao hawapo mpaka sasa. Tulianza nao mwaka lakini leo Bwana sipo nao. Ninakushukuru Bwana. Mimi niko hai kwa neema yako. Asante kwa chakula Bwana. Asante kwa usingizi. Asante kwa pumzi na afya. Asante kwa mavazi, makazi na amani ya moyo. Ninakushukuru kwa furaha ulioachilia ndani yangu. Asante kwa kibali kilichokuwa ndani yangu. Asante kwa neema Bwana ulioachilia kwenye maisha yangu. Baba ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya familia yangu. Ninasema asante kwa ajili ya watoto wangu. Asante kwa ajili ya marafiki zangu. Ninakushukuru kwa ajili ya kazi ulionipatia. Ninakushukuru kwa ajili ya biashara ulioniwezesha na ukaniamini na kunipa. Hata pale ambapo mambo yalionekana magumu, wewe Bwana ulinishika mkono. Hukuniacha nianguke, hukuniacha niangamie, hukuniacha Bwana, hukuniacha kwa namna yote. Bwana asante, Yesu asante, Yesu asante, Bwana asante. Ninakuhimidi wewe Bwana, ninakutukuza wewe Yesu, kama Daudi alivyosema ya kwamba e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Na mimi Bwana ninakumbuka fadhili zako zote ulizozitenda kwangu, kwenye kazi za mikono yangu, kwenye afya yangu, kwenye familia yangu, kwenye fedha yangu, kwenye uchumi wangu. Bwana hukuniacha, Yesu hukuniacha. Umekuwa kimbilio langu milele, umekuwa msaada wangu milele. Mapenzi yako yamekuwa mema sana kwangu. Wewe ni kimbilio langu Bwana. Ninakushukuru Yesu kwa uweza na nguvu zako. Ninasema asante Bwana kwa mamlaka yako. Asante Mungu wangu na Baba yangu. Ninakushukuru wewe uliyekuwa upande wangu. Ninasema asante kwako wewe Bwana uliyekuwa msaada wangu. Asante Bwana kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo iliyoweza kumwagika pale msalabani, ikaniosha na kuniongoza, ikanisaidia, ikaniwezesha kutembea katika hali ya usafi. Bwana nakushukuru hata kwa sadaka ya Roho Mtakatifu iliyokuwa pamoja nami, iliyotembea na mimi.
iliyokuwa kimbilio langu, ambayo ilinisaidia katika madhaifu. Roho Mtakatifu, asante. Malaika Bwana wa maisha yangu, ninasema asante. Asante Bwana, asante Yesu, asante Kristo, asante Baba mwema. Ninakuabudu Yesu, ninakutukuza Mungu wangu, ninalibariki jina lako. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwaminifu Yesu. Ninakutukuza, ninakubariki Mungu muumba mbingu na nchi, hakuna kama wewe Bwana kwenye maisha yangu. Ninasema asante, asante Bwana, asante Yesu. Ninakuja mbele zako Bwana Baba, ninanyenyekea mbele zako Yesu muda huu na masaa haya. Ninakiri kuwa Bwana nimekosa kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na matendo yangu. Nimekutenda dhambi Mungu wangu. Ninaomba rehema zako Bwana. Nisamee Baba kwa dhambi zote nilizotenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Nioshe Bwana, nisafishe moyo wangu. Safisha moyo wangu Bwana. Nitakase Yesu, nisafishe rohoni, nisafishe katika njia zangu, nisafishe katika nia yangu Bwana. Ondoa kila uchafu, ondoa kila kiburi, ondoa kila chuki, ondoa kila kinyongo ndani yangu. Nioshe kwa damu ya Yesu, nitakase Bwana, nitakase Yesu, nitakase Jehova kwa damu yako takatifu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema zako Bwana kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Ninaomba rehema Bwana kwenye kazi yangu. Ninaomba rehema Bwana kwenye biashara yangu. Ninaomba rehema Bwana kwenye malezi ya watoto wangu. Baba, kumbuka rehema. Yesu, kumbuka rehema zako. Ni rehemu Bwana, mimi mwenye dhambi. Nitakase Bwana, nioshe Bwana. Ondoa kila uchafu ndani yangu, ondoa kila takataka ndani yangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nikumbuke, kumbuka rehema zako kwenye maisha yangu. Kumbuka rehema zako Bwana, uniumbie moyo ulio safi, uniumbie moyo ulio safi Bwana. Yesu nisamee Bwana, nisamee Yesu, nisamee, nisamee Bwana. Ondoa maumivu yote ndani yangu, nifanye kuwa chombo safi kwa ajili ya matumizi yako Bwana, nifanye kuwa chombo safi kwa ajili ya utumishi wako Yesu. Niumbie Bwana moyo safi ndani yangu. E Mungu, ifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na nguvu zako, usinitenge na rehema zako, usinitenge na uso wako wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Yesu, asante kwa rehema zako Baba, asante kwa kunihurumia, asante Yesu kwa kunirehemu, asante kwa kuniongoza, asante kwa kunisaidia, asante kwa huruma zako, asante kwa rehema zako kwenye maisha yangu. Yesu, nasogea mbele zako. Roho Mtakatifu niongoze, Baba niongoze ninapoenda kuanza mwaka mwingine Bwana, niongoze. Nahitaji nguvu zaidi, nahitaji nguvu zaidi, nahitaji nguvu zaidi za kunivusha katika mahangaiko, za kunivusha katika vita zote, za kunivusha katika majaribu. Nahitaji nguvu Bwana, nitie nguvu Yesu, nitie nguvu Bwana, nisaidie Yesu, mwana wa Mungu nisaidie, Jehova nisaidie. Nakuja mbele zako Bwana nikitambua ya kwamba pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote. Hata sasa Bwana, kama ulivyokuwa pamoja nami, kama ulivyotembea pamoja nami, hata sasa Bwana niongoze, nisaidie, niwezeshe Yesu, niongoze kwa mkono wako na kwa nguvu zako Yesu. Nasogea chini ya kiti chako cha neema, msalabani pako Bwana, ninainua damu yako juu ya maisha yangu, ninainua damu ya Yesu juu ya maisha yangu, damu ya Yesu juu ya mwaka wangu mzima huu Bwana, damu ya Yesu juu ya familia yangu, damu ya Yesu juu ya afya yangu, damu ya Yesu ikanene mema kwenye maeneo yote ya maisha yangu, kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kibali changu, kwenye kila eneo lote la maisha yangu. Damu ya Yesu inene mema.
Mahali popote ninapokuwa, ikanene mema juu ya maisha yangu, kunihusu kuliko damu ya Habili. Yesu, damu yako takatifu ikanene mema kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Damu yako takatifu ifute kila hukumu mbaya iliyofanyika Bwana kwenye mwaka huu, ifute kila historia mbaya iliyofanyika kwenye mwaka huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Damu yako Bwana ifute kila laana, laana zote za vizazi na vizazi, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo isimame kama ukuta wa moto kunizunguka, kunizingira mimi pamoja na familia yangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeshinda kila mtego, nimeshinda kila namna yote ya uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza amani yako ya kunisaidia kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza rehema na neema zitakazoniongoza ndani ya mwaka huu Bwana ambao unaanza, ndani ya mwaka huu mpya Yesu. Ninaomba neema na rehema Bwana. Natangaza hakuna silaha itakayofanikiwa juu ya maisha yangu. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo hakuna ubaya wowote utakaosimama mbele yangu. Nitafanikiwa, nitakuwa mshindi, nitakuwa baraka, nitaenea, nitazaa, nitaongezeka kuliko, nitaongezeka kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Raba shakatarabo liko sikataraba. Yesu, ninaomba uongozi wako kwenye maisha yangu, uongozi wako Bwana, uongozi wa kimungu kwenye mwaka mpya e Bwana. Rabababa shakarabo rakasakatarabababa. Baba, na kukabidhi mwaka huu unaokuja Bwana, na kukabidhi mwaka wa 2026. Sitembei kwa macho yangu, natembea kwa uongozi wako Bwana. Nitatembea chini ya uongozi wako, nitaongozwa na wewe katika kila uamuzi nitakaofanya, nitaongozwa na nguvu zako. Nioneshe Bwana ni kitu gani nifanye, ni kitu gani niache, niende wapi, nikae wapi, niseme nini, nifanye nini. Nipe hekima Bwana, nipe hekima ya kimbingu. Nipe hekima Bwana kama uliompa Sulemani Bwana, na mimi naomba hekima hiyo Bwana ya kuniongoza mwaka 2026. Niondoe kwenye makosa yasiyo ya lazima, niondoe kwenye mabaya yote, niondoe kwenye mikosi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uwe mwongozo wangu wa kila siku, kwenye kila hatua ninayoipiga. Roho Mtakatifu uwe pamoja nami, nisipoona njia, wewe unioneshe njia ya kweli. Nisipojua la kufanya au jinsi gani niongee, wewe Bwana ukanifundishe, ukanifundishe, ukanifundishe. Umesema ya kwamba nitamfundisha na kumwonyesha njia ipasayo, na mimi Bwana ninaamini Bwana, kupitia nguvu zako nitafundishwa na wewe, utanielekeza katika njia inayopaswa. Yesu, tawala maeneo yote ya maisha yangu Bwana Yesu. Leo nakupa maisha yangu yote. Wewe uwe Bwana wa mawazo yangu, wewe uwe Bwana wa familia yangu, wewe uwe Bwana wa kazi yangu na fedha zangu, wewe uwe Bwana wa afya yangu na maisha yangu Bwana ya baadaye. Yesu, uwe Bwana wa kila kitu. Kuanzia leo Bwana, kuanzia sasa sitajiongoza mwenyewe, bali nitaongozwa na uweza wa Roho wako Mtakatifu. Yesu, wewe ndiye utakayeniongoza. Ufalme wako uje katika maisha yangu, mapenzi yako yatimizwe ndani yangu Bwana. Ninakushukuru Mungu wangu, kwa maana wewe ni mwema, unanisikia Bwana na unatenda sawasawa na mapenzi yako. Nafunika mwaka huu Bwana mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika kila kilicho changu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa kunisikia. Ninakushukuru kwa ulinzi wa mwaka uliopita na kwa ushindi wa mwaka unaokuja. Baba, Asante Yesu, asante Mfalme, asante wewe uliye kimbilio langu, asante Baba, asante Yesu, asante Mwokozi wa maisha yangu, asante wewe Bwana uliye maisha yangu, asante. Ninakusujudu Bwana, ninakuhimidi Yesu. Asante kwa wema wako, asante kwa kunisikia, asante kwa kunijibu, katika jina la Yesu Kristo, amen.